So kuna huyu jamaa ambaye tulikuwa tusafiri naye kutoka Mombasa 001, ambaye tulikuwa tusafiri naye pamoja kupitia ndege ya Ethiopia Airlines. So kama tunavyojua, once kama mtu anataka kusafiri lazima pale airport uchunguzwe, yani uangaliwe kila kitu ambacho umekibeba kwa mfuko, na kama kuna kitu ambacho haufai ama haustahili kukibeba, ile ambayo ni sawa kabisa, wafaa ukiache pale ama ufanye nini, ukilipie kama ni kitu ambacho kinafaa ukilipie ndio usafiri nacho. So the guy ambaye alikuwa amebeba asali, alikuwa amebeba asali kitu kama half a liter ya asali na mafuta ya samli alikuwa amebeba, ambayo alikuwa anataka kupanda nayo juu. So kitu ambacho kilitokea pale, aliambiwa kwamba vile vitu haviruhusiwi ama havipaswi kupanda juu ya ndege, na akakuwa advised ya kwamba afadhali angeviweka kwenye mzigo chini kisirisiri, maana kule nako pia ukionekana umebeba liquid pia huwa hawataki, kwa sababu huwa unaonyeshwa wazi ya kwamba hauruhusiwi kubeba kitu ambacho kina maji maji kupita kiasi fulani. Yani yes, unaweza ukabeba, lakini ikipita kiasi fulani basi huwa hauruhusiwi. So kwa sababu Kenya ni Kenya na kila kitu ambacho tunajua ni Kenya ni pesa inatumika, the guy alijaribu sana kuongelesha wale ambao ni wahudumu pale, ile place ya mwisho ambao ukitoka hapo waingia mahali ambako utakuwa unaenda kwenye ndege. So kwa sababu jamaa alijitahidi sana kumuongelesha yule jamaa, mwisho wa siku yule jamaa alimwambia amwachie 2,000. Akamwambia niachie 2,000 upite na mzigo wako, yani nikishanipa 2,000 utapita na mzigo wako. So jamaa kwa sababu ana umuhimu wa vile vifaa vipite, kwa sababu mwenyewe alikuwa amebeba asali na mafuta, sababu alikuwa ana umuhimu mzito ya kwamba vile vitu vipite, ilimbidi ama ilimlazimu kama ibada atoe zile 2,000 maadamu alikuwa ako nazo. Sasa akamshikisha zile 2,000 kisirisiri pale, na ni airport tujue hiyo, of which kila airport sana sana huwa imewekwa kamera each and every corner, lakini jamaa alipokea ile 2000 pale, na jamaa akachukua mzigo wake akaweka kwenye bag akapita nao kama kawaida. So msee alikuja, alipokuja pale ambapo tumeketi, ndio tukamuuliza ni kitu gani ambacho kilikuwa kimekuweka pale ama kimekukawisha pale. Ndio jamaa naye hakusita akatuelezea, lakini mwisho wa siku akatuonyesha, akatuambia asali nimeibeba iko hapa ndani na pale nimepita roho safi. Kitu ambacho alikuwa hajui ama kitu ambacho yeye alikuwa haelewi ni kwamba yatumia ndege ambayo ni ya transit, yani si ndege ya moja kwa moja, ni ndege ambayo inafaa aende mahali kwengine ama nchi nyingine, aende akatulie kwa muda, alafu ndo apande ndege nyingine ambayo itamfikisha kule ambako yaenda. And the guy was traveling to Qatar, that is Doha 974. So alikuwa ataenda mpaka Addis Ababa. Akifika Addis Ababa aketi for 2 hours extra, that is asubirie ndege nyingine ambayo itamchukua kutoka Addis Ababa Ethiopia mpaka Doha Qatar. So pale alipofika, tulifika tu salama vizuri, tukaingia roho safi, tukafika poa. So ule wakati ambao tutafaa kutoka pale, ilibidi tena tupitie mahali ambapo twachunguzwa tena pale Addis Ababa, twachunguzwa tena sasa, tuangaliwe tena kama tumebeba vitu ambavyo ni halifu ama vitu ambavyo haviruhusiwi kuingia ndani ya ndege. Hapo ndo kulitokea maajabu sasa, kwa sababu tulienda vizuri, kuvua viatu, kuvua kila kitu, yani pale kama una belt unatoa, mnajua hizi vitu wasafiri wengi, ushatoa kila kitu chako ili ufanye nini, uende ukapande ndege, uende zako kwa basi ukapande ndege. Ndio pale msee akapatikana tena na asali na ile samli, yani asali that is honey na samli, ambao hawajui samli ni mafuta ambayo yamekuwa solidified, yani mafuta kama ya kukarangia, nitasema ya kupikia ambayo yamekuwa solidified, kitu kama Blue Band vile, lakini sasa hiyo ni mafuta ya kukarangia, lakini nakaa kama Blue Band vile, copyright kabisa kama Blue Band. Sana sana watu huitumia kupikia chapati, watu wa Mombasa mostly. So naona msee akapatikana vile vitu pale. So alipatikana vile vitu akaambiwa hauruhusiwi kupanda navyo kwa ndege hivi, na akaulizwa alipita navyo vipi vipi mpaka akafika navyo pale, kwa sababu haviruhusiwi. Na ile asali ilikuwa ni half liter ameibeba kwenye chupa ambayo inaonyesha kabisa kwamba hii ni asali. Hata mtu akifungua hivi anasikia ile harufu, anajua kabisa hii ni asali. Na msee amepanda nayo ndani ya ndege, na ni kitu ambacho hakiruhusiwi, not unless ukibeba kitu kama kile labda huo ushakinunua kwenye duty free, wenyewe wanasema hivyo, ushakinunua kwenye duty free, ama kuna certain amount ambayo unailipia ili ulegalize iwezekane kupandishwa ndani ya ndege juu. So jamaa alijaribu kujitetea, hakutaka kusema ya kwamba nilihongana ndio nikapita nayo. Alijitahidi sana ajitetee in that way, lakini kiukweli wale jamaa walijua mwisho wa siku wazi kabisa huyu It's either alijificha chini ya maji ama awe alihongana. So kitu aliita, aliambiwa tu akae pembe, aliambiwa tu kaa pembeni kwa sababu foleni ilikuwa ni ndefu na watu walikuwa ni wengi wanakuja. So ikaonekana ile ya kwamba ajajwe maswali pale wakati watu ni wengi, akawekwa tu pembeni. So kizungu ikawa ni shida sasa cha wale polisi wa pale Ethiopia, pale kizungu yao na huyu msee haiendani. So ilikuwa inabidi sasa waanze kutafuta njia gani huyu msee alipita na vile vitu pale. My friend, sisi tulienda kwenye kwa tunaenda tusubirie ndege, huyu jamaa aliketishwa pale almost 45 1 hour 60 minutes anasubiria ili akuwe verified atoke pale, kwa sababu their big question was like, alipita vipi akaingia ndani ya ndege na hivi vitu na si vya duty free? That was a big question. Mwisho wa siku jamaa alipotoka ama alipoachiliwa, alipokuja alitueleza kwamba zile vitu zimekuwa falsificated, yani zimechukuliwa na akaomba msamaha, na kitu alisema, yeye alisema aliweka ndani ya ndege. Kitu ambacho alijitetea nayo ni kwamba alisema zile vitu zilikuwa ndani ya bag, na kwa sababu ilikuwa kidogo achelewe na ndege, ndio wale wahudumu wa kule Kenya ama wale wahudumu wa pale airport Kenya ambao wanaangalia vifaa wakampitisha kwa haraka haraka, kwa sababu alikuwa amepitia checkpoint nyingi, wakaona tu iko sawa. Hivyo ndio kitu alijitetea nacho, na kweli kabisa wakaangalia ile time ambayo alicheck in kule, wakaona kabisa huyu msee alikuwa na only 10 minutes before ndege itoke, ndio kwa check in pale. So hiyo ndio kitu ikamwokoa, au kujua ya kwamba msee alihongana, na bado mwisho wa siku hasara ikawa iko juu yake, kwa sababu alitoa 2,000 Kenya, na bado mwisho wa siku ule mzigo alikuja ama ulikuja ukachukuliwa pale airport ya Ethiopia au kufika kule ambako waenda. So ni funzo tosha, tufaa tujifundishe. Wewe ukijijua kabisa wapanda ndege ambayo si ya moja kwa moja, ukifika kama pale airport yoyote ile ambayo uko, once ukishangoma hii mambo ya kuhongana sana sana toka Kenya yetu, Tanzania, Uganda, those are the places that you can honga, but other places sana sana kama nchi za Arabu na Uingereza, hata kama ni kuhongana utahongana, but si pesa kama 2,000, utahongana na pesa ndefu sana. So ni funzo ambalo tunafaa tujifundishe kwamba mwisho wa siku kama kuna vitu ambavyo wajua kabisa havifai kubebwa kwa ndege, usibebe. Juu mwisho wa siku ukibeba, ukihongana port moja ama ukihongana point moja, kuna point ingine labda utakuja patana nao once ukishuka kule ambako washuka. Na kule ambako washuka huwezi ukasema kwamba nilihongana ndio nikapita nao mzigo. Juu ukisema hivyo kesi inaangukia kwako. Ile mwenye ulimhonga hayuko na atakuruka. So guys, you have to learn from this. Afadhali tujiepushe ili safari zetu zifie, yani ziende vile vile sawasawa ambavyo tumepanga, na Mwenyezi Mungu atujalie safari njema kwa wale wote ambao wanasafiri ama kwa wale wote ambao wana plan kusafiri karibu na usio. And this is KG Chipande guys, please make sure that you subscribe, like and share the video. Sio?